Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwenye hiki ambacho siku ya jana Ricardo Momo aliweza kuzungumza kwenye kipindi cha Mashamsham baada ya kuulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz kumwoa Zuchu. Tunaona kila siku ambavyo Zuchu analia kwenye mitandao ya kijamii akiomba Diamond Platnumz amuoe. Vipi yeye kama kaka wa Diamond Platnumz ameshamfika Diamond Platnumz na kumwambia kuhusiana na hicho ambacho Zuchu anakiomba kutoka kwa Diamond Platnumz. Majibu ya Ricardo Momo ni haya hapa.
Kuna umri akifika mtoto wa kiume, kuna umri wake afikia akiwa katika mikono ya wazazi, ndio anaweza akapangiwa nini afanye. Lakini akishakuwa mkubwa sasa, ni ngumu sana kumpangia mtu alichonacho katika moyo wake. Mimi ni mtu ambaye mara nyingi ninapoingia katika mahusiano na mtu huwa naheshimu, kwa sababu mimi sina mahusiano na naga na mipaka yangu.
Ndio.
Huwa naheshimu. Labda nitatumika sio sehemu ambayo niko na mtu labda wamezozana, unamwangalia huyu mtu yupo kundi gani? Kundi la kumhitaji umezidi. Basi mimi nitatumika tu. Kuna msemo mmoja anasema Waswahili, linalopumua ni tumbo.
Ndio.
Makalio hutumika kama speaker.
Kama speaker.
Ndio mzuri. Kwa mimi nitakwenda kutokana na kile ambacho mtu anachokihitaji. Unajua kwanza tuiangalie ndo.
So ndo hivyo, Ricardo Momo aliongea vitu vingi. So hapa niko tu kutaka kukusogezea maoni ya watu, lakini kama hujasikia kitu ambacho Ricardo Momo aliweza kuzungumza, unaweza ukashuka kwenye video ambayo nimetoka kukupa. Huyu akaja akasema kwamba Ricardo da, akaweka mikono juu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ataolewa tu hata kama sio na Diamond Platnumz. Anasema kwamba mstaarabu sana yule binti. Akasema pia kwamba kwa hiyo kwa Diamond Platnumz anatumika tu ama kwa sababu kwamba hata anasema kwamba we mwenyewe umetumika tu, na kwani umetumiwa na wangapi? Hakuna jipya chini ya jua. Akasema pia kwamba acha ujinga wewe. Anasema kwamba mwanao huwezi kufurahia eti hata kama na yupo na Diamond Platnumz ataolewa na mtu mwingine. Kauli gani hiyo? Anasema kwamba mimi nilitegemea aombe huyo huyo Diamond Platnumz ndo amuoe na sio kuolewa na mtu mwingine. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani ni lazima jamani aolewe na Simba tu? Anasema si wanaume wamejaa huko nje. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anazungumza kuhusu mahusiano badala ya kupromote albamu yake. Anasema kwamba kiukweli hii inafurahisha. Huyu hapa mwingine akaja akasema pia kwamba hata asipoolewa na Diamond Platnumz ataolewa tu, maana dada Zuchu yule stara, kwamba maana dada Zuchu yule stara sana. Akasema kwamba sasa yeye anataka aolewe na Nasibu, hataki kuolewa na mtu yoyote mwingine. Huyu akasema kwamba wao wanasema ataolewa hata kama sio na Nasibu tu. Huyu akasema pia kwamba hapo ndo wanamchanganya Zuhura wa watu maskini. Akasema kwamba hata aende kwa huyo mwingine ndoa haiombwi dada. Anasema kwamba hamuoni wakina Queen Masanja. Anasema kwamba hamuoni wakina Queen Naija. Okay, miaka 10 plus hadi na kuzaa wameshazalishwa. Anasema kwamba mwanaume kama hayupo tayari ndo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani jamani kuna ukomo wa uchumba? Anasema mbona CR7 yuko kwenye uchumba? Huyu akasema pia kwamba na hajaoa mpaka sasa na ana watoto watano na Georgina. Huyu akasema kwamba sio lazima afuate watu, kila mtu yuko na maamuzi yake. Huyu akasema pia kwamba ni analipa salary kwa mkewe. Anasema kwamba sasa vipi kuhusiana na Zuchu na Diamond? Kwa sababu kwamba Diamond alishasema hata kuja kuoa msanii mwenzake kamwe. Akasema pia kwamba labda abadili, nasema kwamba labda abadili, na akasema nataka mtu wa kupewa nyumba na sio Na sio nkaluke huku na yeye analuka. Huh? Baidha hapa anasema kwamba labda abadili, na akasema anataka mtu wa kupoa kwa nyumba, okay, sio nikaluke huku na yeye anaenda kuruka kule. Anasema kwamba nakumbuka ise. Yakasema pia kwamba naikumbuka kabisa hii kauli. Yakasema pia kwamba kwani akienda kumtongoza Zuchu, lakini hapa alikuwa kwamba kwani alipoenda kumtongoza Zuchu hakujua kama ni msanii. Yakasema pia kwamba issue sio kumtongoza, issue ni aolewi. Yakasema pia kwamba kwa kweli alishasema, ila nahisi kuna kosa lilifanyika, akajikuta analala na Zuchu. Anasema kwamba lazima tu kuna kitu kilitokea na usikute anajilaumu sana. Anasema kwamba kwa kung'ang'aniwa huku hakujua kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba si anatongozwa na wanaume 300,000 kwa siku. Anasema kwani wote jamani hawamfai? Kwa sababu kwamba huyo Simba mbona alikuja kumtisha mwanaume aliyekuwa anamtongoza Zuchu mpaka na kuanika namba zake za siri, kwamba mpaka na kuanika namba zake za simu. Anasema kwamba akamtishia au umesahau. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema nothing will happen even Zuchu said it's 4 years now. Anasema if they break up itakuwa wote wamejaribu ile ikakataa. Anasema it won't be the end of the world. Anasema they are many kwamba they are many potential men waiting for her. Anasema it's only Zuchu, si msichana wa kukurupuka kurupuka. Anasema kwamba that's why she's still faithful. Lakini hapa labda anasema kwamba she is still faithful in her relationship. Anasema huyu Simba si even commented. Anasema that he will expose those people that are kwamba that are seducing his baby. Anasema yeye ndo ana wivu zaidi kumshinda hata Zuchu. Anasema Zuchu ana imani na dini yake na anaamini kwa Qur'ani ya Allah. Anasema kwamba the people just want to paint her bad. Anasema kwamba and twist maneno yake. Anasema but ukimsikiliza vizuri mbona unamuelewa tu. Anasema she is very intelligent, lakini pia anajitambua.